We guys, dunia iko na mambo. Watu wangu, dunia iko na mambo. Sijui guys kama mmeona huyu msichana vile alibadilika nyoka akiwa kanisani. We hey. Watu wangu, yani nimepatana na hii video nikashtuka, yani nikashangaa, nikajiuliza what? Nataka uangalie tu hiyo video tu vizuri uone vile huyu msichana amebadilika, yani akawa na tabia za nyoka, akabehave kama nyoka ndani ya kanisa. Msichana aliamka tu vizuri akaamua tu leo kwenda kanisani. Kufika kanisani, imefika masaa ya kuombea watu, yani pastor ni kama alimwangalia tu akajua tu huyu msichana ako na shida. Msichana wenyewe ameanza kubehave kama nyoka ndani ya kanisa, yani amebadilika nyoka. Na sio lazima mniulize ati mbona hatujatuoni nyoka hapo. Muangalie tu zile tabia zenye anafanya guys. Muangalie tu vile ana behave. Ona vile anatoa hiyo ulimi. Angalia vile tu analolo chini kama nyoka. Watu wangu, tunaelekea wapi kwa hii dunia? We, yani mimi nimeshtuka. Yani hii movie imenikumbusha movie ingine yenye ambayo ilikuwa inaitwa Snake Girl. Kumbe guys, vitu ni real. Msichana amebadilika kukua nyoka. Hey guys, tunaonanga tu watu wakitembea, watu wako na mashida huku nje. Watu wako na mashida huku nje. Sasa hilo unaangalia kama wewe ndio uko na shida kubwa guys. Ni vile watu hawaonyeshangi shida zao. Ni vile kila mtu aweze kusimama tu hivi aanze kuelezea shida yake guys. Watu wanapitia mambo. Ebu just imagine huyu ni mtoto. Huh? Anaishi na watu wa familia wakiona tu mtoto wao ako tu sawa. Kumbe mtoto guys ako roho ya nyoka. Kumbe ni nyoka.
Oh yeah, move like a snake, move like a snake. You see, move like a snake.
Hey.
You see, that's the serpent. You see, that's the snake. I trample over you now, you snake. Move out of our body, all the snakes. Come out! Come out! Come out! There is no negotiation. She belongs to Jesus Christ. There is no negotiation between darkness and light. She entirely must belong to Jesus Christ today.
Yes.
Not you.
Yes.
You said? Yeah? Okay, the whole part.
Jesus Christ.
Holy Ghost.
We, mumeona? Mumeona? Guys. Wewe uko huko tu guys, hutaki kutafuta Mungu. Wewe unajiona tu uko sawa. Yaani wewe ukikaa tu hivyo unajiona tu uko sawa guys. Unaweza kuwa kama unaona tu uko sawa, lakini guys, let me tell you, hii dunia haina huruma. Hii dunia haina huruma. Shetani akiamua tu kutafuta pali pa kujificha, atajificha na utajua amejificha kwa mtoto wako, amejificha kwa nani guys. And that's why guys wanawaambianga tu ni vizuri tu guys kwenda kanisa. Ni vizuri tu guys kutafuta Mungu. Uwekewe ulinzi na Mungu guys. Just imagine msichana mdogo huyu. Ona vile shetani alikuwa ndani mwake vile anamtumia. Yaani amemvalisha pepo ya nyoka. Ana behave kama nyoka guys. Anaanza kulo chini, yani nikiangalia chini ya ulimi venye anafanya. Yaani, ai, hata sijui kama inaweza fanya hivyo guys. Ndio jue ni shetani, hakuna mtu mwenye anaweza tingisha ulimi namna hivyo.
Oh my God. Mimi guys nimeona hiyo video yani nikashtuka. Nikashangaa. Yaani kwa hii dunia guys tunaona tu watu tu wakitembea tu. Watu wako na mashida, watu wangu. Watu wako na mashida. Hizi mwili zetu hizi zimebeba mambo mingi sana. Ni venye hatuwezi tukashinda hapa kila mtu akielezea mtu niko hivi, niko hivi, niko hivi. Watu wamebeba mashida mingi sana kwa miili zao. Msichana mdogo hivyo.
You see? That's the snake. I trample over you now, you snake. Move out of her body, all the snakes. Come out! Come out! Come out! There is no negotiation. She belongs to Jesus Christ. There is no negotiation between darkness and light. She entirely must belong to Jesus Christ today.
Yes.
Not you.
Yes.
You said? Yeah? Okay, the whole part.
Jesus Christ.
Holy Ghost.
We, mumeona? Mumeona? Guys. Wewe uko huko tu guys, hutaki kutafuta Mungu. Wewe unajiona tu uko sawa. Yaani wewe ukikaa tu hivyo unajiona tu uko sawa guys. Unaweza kuwa kama unaona tu uko sawa, lakini guys, let me tell you. Hii dunia haina huruma. Hii dunia haina huruma. Shetani akiamua tu kutafuta pali pa kujificha, atajificha na utajua amejificha kwa mtoto wako, amejificha kwa nani guys. And that's why guys wanawaambianga tu ni vizuri tu guys kwenda kanisa. Ni vizuri tu guys kutafuta Mungu. Uwekewe ulinzi na Mungu guys. Just imagine msichana mdogo huyu. Ona vile shetani alikuwa ndani mwake vile anamtumia. Yaani amemvalisha pepo ya nyoka. Ana behave kama nyoka guys. Anaanza kuloa chini, yani nikiangalia chini ya ulimi venye anafanya. Yaani, hey, hata sijui kama inaweza fanya hivyo guys. Ndio jue ni shetani, hakuna mtu mwenye anaweza tingisha ulimi namna hivyo. Oh my God. Mimi guys nimeona hiyo video yani nikashtuka. Nikashangaa. Yaani kwa hii dunia guys tunaona tu watu tu wakitembea tu. Watu wako na mashida, watu wangu. Watu wako na mashida. Hizi mwili zetu hizi zimebeba mambo mingi sana. Ni venye hatuwezi tukashinda hapa kila mtu akielezea mtu niko hivi, niko hivi, niko hivi. Watu wamebeba mashida mingi sana kwa miili zao. Msichana mdogo hivyo.